Mimi ni mkazi wa Kawe, ninaishi Mbezi Beach. Kwa hiyo Kawe ni jimbo ambalo ninalifahamu vizuri. Ninazijua changamoto za Kawe, ninazifahamu vizuri kwa sababu mimi ni mkazi wa jimbo hilo. Kipindi cha nyuma nimekuwa nikiangalia jinsi tunavyoteseka na miundombinu mibovu kunapotokea mafuriko. Kwa hiyo nikakaa chini na kuwaza naweza kufanya nini? Ili kufanya chochote kwenye nchi hii lazima uwe sehemu ya vyombo vya maamuzi, ukapige kelele katika vyombo hivyo vya maamuzi. Na hiyo ndo moja ya sababu kubwa sana iliyonifanya niamue kugombea Kawe, kwa sababu ni jimbo ninalolifahamu, lakini ni sehemu ambayo ninaishi. Sio kwamba mimi ni mgeni nimehamia Kawe nimekuja tu kugombea, hapana. Mimi ninaishi Kawe na ninaifahamu Kawe. Ninaamini mimi ni mtu sahihi kwa wanakawe kwa sababu kwanza ninazijua changamoto zao vizuri na sijaanza kuzifuatilia kipindi hiki ambacho nagombea. Nimeanza kuzifuatilia miaka ya nyuma. Na changamoto hizi mimi mwenyewe pia zimeniathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, miaka ya nyuma niliwahi kwenda kutafuta kiwanja maeneo ya Mabwepande na nikakilipia kabisa. Lakini baada ya muda nikaja kuambiwa kwamba kiwanja kile kimepita shule, nikawa nimedhulumiwa kwa mtindo huo na sikuwahi kulipwa pesa yangu. Sasa mimi ni mtu mmoja tu ambaye nawakilisha watu wengi ambao wamepitia changamoto kama hizo. Kawe ni moja ya jimbo ambalo lina changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Ukifuatilia maeneo ya Mabwepande, maeneo ya Chasimba, Chachui na Chatembo, kuna changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Kwa mfano, mpaka leo nikikwambia kuna watu wameshapata ardhi zao, lakini mpaka leo serikali imegoma kuwapa hati, na hati ndo nyaraka ya umiliki. Huwezi kumiliki ardhi bila kuwa na hati. Tayari michakato imeshafanyika, watu hao wanastahili kupewa hati zao, mpaka leo hawajawahi kupewa. Sasa nani atawasemea watu hawa kama asipopatikana mtu ambaye anazijua changamoto za watu hawa? Nawaambia kitu kingine. Unaiona kata ya Wazo. Kata ya Wazo ina wananchi 153,000 point something. Sasa hawa wananchi nikikwambia kwamba hawana kituo cha afya cha serikali, kiko kimoja kinaitwa Nyakasangwe kama sikosei, lakini mpaka leo bado hakijaanza kufanya kazi, labda kama kimeanza kufanya kazi jana, lakini mpaka ninapokuja hapa kituo kile hakijaanza kufanya kazi. Wakati ukiangalia kata kama ya Msasani ambayo ina wananchi 40,000 tu, ina hospitali binafsi 14, ina zahanati za serikali na ina vituo vya serikali kama sio kimoja viwili. Sasa jambo kama hili watu wa Wazo nani atawasemea kama asipopatikana mtu ambaye anazijua hizo changamoto zao? Mimi nazifahamu vizuri changamoto za watu wa Kawe, na ndio maana ninaamini mimi ni mtu sahihi sana kuweza kugombea jimbo hili, na iwapo nitashinda nitahakikisha hizi changamoto zote tunazitatua kwa pamoja. Tathmini yangu kwa hali ya chama changu katika jimbo la Kawe sio mbaya, ni nzuri, kwa sababu kazi ya kukitangaza chama ni kazi yetu sisi wanachama, lakini unayezungumza naye hapa ni mwenezi wa jimbo la Kawe. Mimi ni mwenezi wa Ngome ya Wanawake Taifa, chama cha ACT, lakini pia ni mwenezi wa jimbo la Kawe. Kazi yangu ni kukitangaza chama chetu katika maeneo haya ya jimbo la Kawe, lakini na nchi nzima ya Tanzania. Sasa kwa sababu mimi ni mwenezi wa jimbo langu, ninafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba chama changu kinapata kuonekana na kusikika, na tuko vizuri, tuko vizuri. Na naye pambana naye ajiandae, kwa sababu yeye anadhani kwamba ACT hatuonekani Kawe, lakini tuko vizuri sana.